Pamoja na maelezo hayo ya kitaalamu aliyoyaeleza katibu wako wa Umoja wa Vijana ndiye mpa dhamana ya kushughulika na masuala yote ya kitendaji ya wilaya hii. Kimsingi la kwanza niungane na yeye tu kuanzia kwenye shukurani. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wa wilaya hii ya Kishapu, pamoja na kamati yetu ya utekelezaji, wajumbe wa baraza na vijana wote, la kwanza tunapenda kutoa pongezi na kulishukuru sana Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Tanzania chini ya aliyekuwa mwenyekiti wa vijana taifa Comrade Harry Dennis James, ambaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutokana na kazi zake nzuri zilizotukuka, Mheshimiwa Rais alimwamini kwenye maeneo mengine ya kazi akamteua kuwa DC wa Ubungo. Tunamtakia kila la heri, lakini tutaendelea kumkumbuka na kuenzi mazuri yote, ikiwa ni pamoja na fikra zake kubwa, maono yake makubwa na moyo wake wa huruma, yeye pamoja na wajumbe wote wa Baraza Kuu la Vijana Taifa. Mawazo haya yalitokana na moyo wa huruma wa baraza kwamba watumishi wetu licha ya changamoto zingine nyingi, wakamkaona ni bora mje na mpango wa kuwajengea nyumba, kuwaondoa kwenye adha za kukaa wanapanga, wanazalilishwa. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Vijana wilaya ya Kishapu tunapongeza sana Baraza Kuu kwa maamuzi hayo na kwa hatua hiyo. Lakini sambamba na hilo tukupongeze wewe kamanda wetu, kiongozi wetu, umekuwa kiongozi mzuri, muonyesha njia. Kwanza tukupongeze kwa kuonyesha mfano. Mkoani wewe tayari nyumba imeshaisha, bado kidogo sana mtumishi ahamie, watu wakahama chini ya usimamizi wako na maelekezo yako wameshamaliza Shinyanga mjini. Lakini leo baada ya kuja jana kwenye wilaya yetu kwenye ziara yako ya kikazi, uliniambia na kuniagiza kwamba nimeingia mimi Kishapu, sitaruhusu niondoke sijafanya uzinduzi wa nyumba yangu ya mtumishi. Ndugu mwenyekiti, nikiri kwamba tulipokea maelekezo hayo na tukakuahidi kwamba mwenyekiti, hautaondoka Kishapu bila kufanya uzinduzi wa nyumba ya mtumishi, na sasa umetimiza azima yako. Naomba tumpigie makofi mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba tukushukuru. Jana nilisema kwamba ujio wako ni kioo kwetu. Umetupa nafasi ya kujitathmini, kujitizama penye mazuri, penye mapungufu. Kwa hiyo ziara yako kwa wilaya yetu ya Kishapu imekuwa ni chachu njema kwetu na yenye mafanikio makubwa sana. Tutaendelea kukukumbuka katika vitabu vyetu vya historia, Umoja wa Vijana wilaya ya Kishapu, lakini tukuombe usichoke kutembelea Kishapu. Tumeonja matunda ya wewe kuwepo Kishapu. Tangu jana nilikuwa nazungumza na mheshimiwa mbunge, anasema sasa kwa nini mnatembea? Kwa nini amefanya siku mbili tu? Alitamani uendelee kuwepo. Na ni kwa sababu mheshimiwa mbunge licha kwamba hayupo amefuatilia vizuri kule ulikotoka kwenye ziara yako, umefanya mambo mazuri na makubwa sana. Kwa hiyo alitamani uendelee kuwepo. Kwa hiyo matamanio ya mbunge ni sawa na ya kwetu. Tungetamani sana uendelee kubaki hapa. Changamoto zipo, lakini kwa sababu wewe umefika ndio maana umeweza kutumulikia. Pale ambapo sisi tulikuwa tuoni kwamba tunaona kuna ukuta pawezekani, wewe umesema hapana, kuna njia ya kupita, na kweli tumepita, imewezekana. Tunakupongeza sana mwenyekiti, lakini tunakushukuru sana kwa hilo. Kutuzindulia msingi huu wa nyumba yetu ya mtumishi, sisi kwetu ni alama ya kihistoria na ni jambo zuri sana. Tukuombe tu kwa niaba ya vijana wenzangu wa Umoja wa Vijana wa CCM, kwanza upeleke salamu kwa wajumbe wa kamati ya utekelezaji na baraza la UVCCM mkoa wa Shinyanga kwamba Umoja wa Vijana unatambua kazi zenu nzuri mnazozifanya, tunawashukuru sana na tunawatakieni kila laheri, tunawaombea kila laheri. Lakini pamoja na hayo, naomba ndugu mwenyekiti upokee shukrani za wadau walio ambao wamekuwa sehemu ya hili jambo. Tukianza na mheshimiwa mbunge, amekuwa bega nasi, na hata jana ulipomwambia natamani nizindue nyumba hii lakini zipo changamoto kadhaa, alikusikiliza wewe kama mwenyekiti wake wa vijana na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na mjumbe wa halmashauri kuu, akatimiza lile ombi ambalo uliliomba wewe. Kwa hiyo lakini pia pamoja na yeye tunaye mheshimiwa DC huyu aliyekuja, Mr. Mkude amekuwa mtu mzuri. Hivi tunavyozungumza alituagiza hatutaki kutafuta gharama za kusogeza maji hapa, tutafute vijana wa kuchimba mtaro, itatusaidia kutusogezea maji.
Serikali.
Tumpigie makofi DC. Mkurugenzi na wadau wengine wote, tunapenda kutoa shukrani zao, na tulitamani hata wewe pia ufahamu kwamba ni kina nani tuko nao katika hili jambo. Vinginevyo, ndugu mwenyekiti, kupitia ujenzi huu
Endeleeni, endeleeni.
tuendelee kukushukuru na kukutakia kila laheri. Karibu sana.
Asanteni sana.